Kipi kimewasibu?
Baba Baba yupo.
Eh? Baba yupo kivipi? Ameenda wapi baba?
Baba ameenda kazini, aliondoka saa 11 akasema mimi naye kurudi jioni, ilipofika hajarudi.
Nani huyo? Baba. Alafu mama
Mama yupo.
naye
Waliachana.
waliachana. Kwa hapa mlikuwa mnaishi na nani?
Baba.
Na baba tu? Unakumbuka mara ya mwisho mama ni lini aliondoka nyumbani?
Mwezi wa pili.
Mwezi wa pili mwaka huu. Mwaka gani?
Mwaka 2012.
2012. Hajawahi kuja kuwaona? Hamjawahi kumuona tena mama?
Ndio.
Kwa hiyo mnakaaga tu na baba.
Ndio.
Sasa baba alivyoondoka aliwaachia nini na nini?
Alituachia unga na aliniachia 5,000 ya matumizi.
5,000. Unga kiasi gani?
25.
Kilo 25. Nyie mnakula nini sasa?
Tunakula ugali.
Ugali na nini?
Na mboga.
Mboga. Mboga mnatoa wapi?
Tunaletewa.
Na nani?
Baba Egi.
Eh?
Baba Egi.
Baba Eli.
Baba Egi.
Baba Egi. Baba Egi yeye ni nani?
Yap.
Eh?
Yap.
Anaishi wapi yeye? Pale. Ni jirani. Kwa nini anawaletea chakula?
Alikuwa rafiki yake baba.
Alikuwa rafiki yake baba? Anajua baba alipo kwa hiyo. Haujamuuliza? Wewe ungetuambia ilikuwaje kwanza, kwa sababu wewe ndio umetuita.
Sawa sawa.
Ilikuwaje? Yaani ni kitu gani kilikushtua kwamba hawa watoto wako hapa na wanahitaji msaada?
Sawa sawa kabisa. Mimi nina miezi 3 toka nimehamia kwenye huu mji. Tangu nimepata kusikia fununu kwamba huyu baba ameacha watoto ni kama wiki ya pili. Na wakati huo napata ni kwamba hata majirani wakati wanaanza kugundua imeshapita wiki moja.
Moja.
Ndio wanasema jamani, yule baba kaacha watoto, yule baba kaacha watoto. Lakini sasa kila mtu akawa amekaa katika mtego kusema kwamba atarudi, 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 mpaka mjumbe kashafika hapa juzi. Watoto ndo wakanambia, una habari mama, wale watoto mpaka sasa hivi baba yao hajarudi.
Watoto wako sasa.
Hawa hapo akina Mesha. Nikasema yule baba hajarudi, akasema hivi. Kwa hiyo watoto wakasema watoto wako kwenye mazingira magumu sana. Chakula, akasema chakula ndio hivyo, siku nyingine washinda njaa, wengine washindia uji, mtu akileta vidagaa ndio hivyo. Zaidi sana yani mazingira pale ukienda mama huwezi, watoto hawatamaniki. Sasa nikafikiria nikasema huu mzigo familia ni watoto wanne. Hakuna mtu jirani anaweza kusema kwamba naweza kubeba. Hamna kwa kweli. Kwa hali ya sasa hivi kila mtu anahangaika na yake. Jana nikawa nimewaita, nilifanya mahojiano jana mchana. Niliwaita wote hawa walikaa pale kwangu. Nikaanza kufanya mahojiano nao kwamba kuwauliza. Mama ndio akasema mama waliachana na baba. Ni muda nadhani miaka 2 toka mama yao ameondoka hapo. Haya, baba yuko wapi? Ndio hivyo baba hayupo. Aliaga, ndio kama hivyo anajibu kwamba aliaga anaenda kazini, alichukua briefcase, hakurudi tena mpaka leo. Namba za simu ya baba, mtoto huyu mkubwa kaikariri kwa kichwa, ya baba ya mama kwenye kikaratasi akanipa. Piga simu zote hazipatikani. Simu zote hazipatikani. Sasa kwa haraka haraka nikauliza, simu za hawa wazazi wenye watoto hawa hazipatikani. Na kila jirani ndo kama hivyo akiguswa anakuja anachungulia mara moja anaondoka. Hatima ya hawa watoto ni nini? Wazazi hawa wawili wasipopatikana itakuwaje?
Itakuwaje?
Maana hapa ndio maana nikapiga na simu nikasema hapa inabidi niite waandishi wa habari ili jambo lirushwe hewani, wazazi wapatikane. Nikawauliza, mna ndugu yote mnayemfahamu angalau tumbane huyo ndugu aweze kuwapata wazazi? Hatumfahamu ndugu yoyote. Hicho ndio kibaya zaidi. Nikasema hii sasa ni issue. Kama hata ndugu wamfahamu, watapatikana vipi hawa wazazi? Angalau basi huyu baba hata kama hatujui aligongwa, hatujui amekutwa na msalaba gani wiki hizi 3 zote, hata sikanyage hapa nyumbani kuona watoto wake. Basi huyu mama aliyeachika apate taarifa kwamba watoto wake wapo katika mazingira magumu, simu hapatikani.
Sawa sawa.
Nani atakayemjulisha? Huko Mwanza. Na yu alienda Mwanza eh? Mama ni wa wapi? Na mbona alirudi Mwanza au yupo Dar es Salaam hapa?
Mama ni wa Mwanza.
Alivyoachana na baba akanyaga wakati akanyaga anaondoka Mwanza au anaenda wapi?
Aliondoka tu.
Eh? Mlikuwa shule? Kwa hiyo hamkujua mama ameenda wapi?
Kwa hiyo hali halisi ndio.
Ndio hiyo.
Wanawake, wanawake, Wanawake
Kwa hiyo leo tangu asubuhi mmekula nini? Wali. Wali mmepata wapi?
Nani?
Baba Jaki.
Baba Jaki aliwaletea kuwasaidia. Huyo ni nani? Jirani yenu au nani?
Jirani yetu.
Ha?
Jirani yetu.
Ni jirani yenu. Na mchana mtakula nini?
Wali. Wali
Kuna upo ambao umebaki. Na jioni mtakula nini?
Kuna chakula jioni.
Jioni hamna chakula. Jana mlikula nini?
Wali.
Jana pia.
Ndio.
Na wali mlipata wapi?
Baba Jaki alituletea.
Huyo Jaki ni nani?
Jaki ndo mume wangu. Yeye ndio jina lake anaitwa Jaki.
Ah, yeye anaitwa Jaki. Okay. Ehe, kwa ufupi hebu tuambie. Kwanza baba yuko wapi? Mume wako yuko wapi?
Ndo kaenda kazini.
Ameenda kazini. Anarudi saa ngapi?
Ndio.
Jioni. Hawa watoto unawafahamu?
Nawafahamu, wanakaa hapo bondeni ambapo jirani yetu.
Ukiacha tu ni jirani yenu, huwa mna mahusiano yoyote?
Hapana. Hatuna.
Ni ujirani tu. Sasa tangu baba yao ameondoka, sasa hivi ni muda gani? Kwa jinsi unavyojua wewe kama jirani.
Sikumbuki sana, labda mwezi, sijui mwezi utakuwa umeisha.
Mwezi umeisha. Lakini nyie huwa mnawasaidia, maanake watoto wamesema huwa baba Jaki anawapelekea si chakula.
Labda kama jana napelekea hapo mchele nini. Ile ya kusaga huyu anapika. Labda kama siku hawana, labda anaweza kupika chakula nikawekea kidogo kwenye bakuli nikawapelekea.
Aisee dada, hongera sana. Mungu akubariki mno, uendelee na moyo huo huo. Wewe na wewe si una watoto.
Mimi na
Kesho na kesho kutwa hujui nani atawasaidia watoto wako. Sawa mami?
sawa.
Lakini zaidi ya hapo Mungu atakubariki sana. Haya.
Wanawake, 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 wanawake.
Kwa hiyo jana mliletewa huo wali, mkala jana, mmekula asubuhi na mtakula mchana au?
Chakula jioni na leo asubuhi.
Umebaki wa mchana.
Kwa mchana.
Mmebakisha wa mchana. Jioni hamjui. Hamjui mtakula nini.
Ndio.
Na kesho hamjui. Pesa baba aliyowaachia 5,000 ilishaisha. Na unga aliowaachia? Unga? Unga upo.
Hebu kautoa kwanza unga uliobaki.
Hem, tuone unga uliobaki.
Njoo tujadili sote wawili, nguzo ya famili, tumepewa akili. Wanawake Live mjini.
Unaitwa nani?
Sara Shija.
Sara Shija. Na wewe?
Brighton Shija.
Nani?
Brighton Shija.
Brighton.
Ndio Shija.
Brighton Shija.
Ndio.
Na wewe?
Kevin Philbert Shija.
Kevin Philbert Shija. Aha. Na yule?
Jian Shija.
Gian.
Shija.
Gian Shija. Na jina la mama?
Janet Ibrahim.
Janet Ibrahim. Ah, baba ni mtu wa wapi? Na mama?
Mwanza.
Wote ni watu wa Mwanza. Bibi na babu wapo? Wako wapi?
Mwanza.
Wako Mwanza. Nyie mlishaenda kwa bibi na babu? Mlishaenda? Ukiwaona bibi na babu unawajua? Ah. Hapa nipo Pugu na nimekuja hapa nikiongozana na mwandishi mwenzangu wa Global Publishers, ambapo lengo kubwa ni kwamba tumeambiwa eneo hili kuna watoto wazuri sana ambao wametelekezwa, watoto wanne, wa kike mmoja na watoto wa kiume. Watoto ambao tunawaangalia kama taifa la kesho, kama viongozi wazuri wa kesho, mawaziri, maspika, wabunge, marais vile vile wa taifa hili la Tanzania. Leo hii wakiwa bado wako katika tuseme hatua za awali kabisa, wako shule, wazazi wao wamewatelekeza, hususan baba ambaye ndio alikuwa anaishi nao mpaka dakika za mwisho. Hatuelewi ni kitu gani kimempata, lakini tuko hapa kwa ajili ya kuangalia ni namna gani kizazi hiki cha kesho hakiangamii, hakipotei na zile ndoto zao hazififii. Hebu tuungane nao tuweze kushare idea na kujua ni kitu gani kimewatokea, na mpaka mwisho wa siku tuweze kujua sasa way forward ni nini. Baba alivyoondoka hapa amewaachia nini?
Unga na 5,000 matumizi.
Amewaachia unga na 5,000 ya matumizi.
5,000 matumizi. Ndio.
Unga uko wapi?
Unga ndio.
Ndio huu hapa.
Ndio.
Tangu baba ameondoka mmekuwa mkipika nini?
Uji na ugali.
Uji na ugali. Basi.
Ndio.
Nani anapika huo ugali?
Kaka.
Kaka ndio anasonga ugali. Ah. Na maji mnapata wapi?
Bondeni.
Bondeni. Mnaenda kuchota huko. Mnanunua au?
Ya shule.
Ni maji ya chumvi. Wewe ulishaanza shule?
Ndio.
Unasoma la ngapi?
La tatu.
La tatu. Shule gani?
Ulongoni.
Ulongoni.
Ndio.
Sasa tangu baba ameondoka umeshaenda shule?
Ndio.
Ehe. Ulienda shule? Unaendaga shule kila siku?
Ndio.
Eh? Baba alivyokuwepo ndio ulikuwa unaenda.
Ndio.
Tangu ameondoka? Watu wengi wanawatazama kwenye kipindi. Sawa? Mnatakaje?
Chakula.
Mnahitaji chakula. Sasa nyie mnaomba msaada gani ukiacha chakula?
Chakula
Hela ya shule? Shule mnapeleka hela gani?
ya 200,
Ya nini? Ya nini?
nyingine ya mtihani.
Haya, basi sawa, wamewasikia na imani watawasaidia, sawa? Lakini mjitahidi muende shule. Sawa eh? Baada ya kusikia hayo yote, tuweze kumsikia pia Imelda Mtema, mwanaharakati, mwandishi wa habari wa Global Publishers, mwanamke wa shoka kabisa kwa kweli, ambaye kwa namna moja au nyingine amechangia mambo makubwa sana. Ni kwa sababu tu hayuko kwenye TV, lakini kwa wale wanaomjua wanajua mzigo wake. Yeye ndio amesababisha story hii nikaweza kuileta kwenu kupitia Wanawake Live. Tumsikie kwa ufupi sana na yeye anasemaje, anazungumziaje swala hili.
Nimeamua Joy kukuita hapa kuona hali halisi ya watoto kwa sababu ninajua wewe uko kwenye kipindi cha Wanawake Live, na pia ukionyesha Watanzania wengi wanaweza kuona na wakaona tabu ambazo wanazipata hizo watoto. Hawa watoto ni wadogo kabisa. Hawa yani hata kama wakisema wanapika, kusema kwetu chakula kitakuwa bado hakiivi. Wanapika tu kwa sababu wale, kwa sababu wana njaa. Pia mazingira ya ndani yenyewe unavyoyaona hayafai kukaa mtu hapa, magonjwa na nini, kwa sababu kila kitu wanakitupa hapa hapa, kwa sababu bado ni wadogo, wanahitaji kufuliwa, wanahitaji kuogeshwa, wanahitaji kufanyiwa kila kitu. Kwa hiyo ndio maana nikaona bora nikushirikishe na wewe katika hili, ili tuweze kusaidiana na jamii pia ione tabu inayopata watoto, tusaidiane kwa pamoja, kwa sababu wao ni taifa la kesho.
Kwa hiyo tunaweza tukasaidiana kwa namna hiyo, na watu wengine ambao wana misaada wakasaidia, lakini bado watoto wakawa wako kwenye familia kuliko kuwaondoa kabisa kwenye familia yao. Kwa hiyo tuna imani kupitia kipindi hiki wao watoto watapata msaada.
Wanawake, wanawake,